Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Moja ya habari kubwa kabisa kwa siku ya leo, naweza nikasema kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna, pale ambapo ilifikia wakati na kuonekana moja kwa moja kwamba penzi hilo halina uhai tena, limevunjika, lakini kukiwa kuna sintofahamu kubwa zaidi nini chanzo cha tatizo hilo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba tumekuja kugundua tatizo hilo ambalo limechangia kupenzi hilo kuvunjika. Inasemekana kwamba maneno ambayo yalikuwa yakiendelea chini ya familia ya Diamond Platnumz ndiyo yaliyochangia pia kwa ukaribu zaidi kuvunja penzi hilo. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wanasema kwamba yule dada ambaye yumo katika video ya Jeje ndiye ambaye amechangia kwa ukaribu zaidi penzi hilo la nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kuweza kuvunjika. Lakini Diamond Platnumz akiwa katika swala zima la international tours ambako alikuwa akiendelea huko, na sasa naweza nikasema kwamba amesimamisha zoezi hilo kutokana na virusi vya corona, na hivyo mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia corona isiweze kufika nchini kwetu Tanzania, sambamba na ujumbe ambao aliacha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa siku ya jana kwamba waandishi wa habari tujitahidi kwa kila ambacho tunakifanya kwamba tuendelee kukumbushana kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa corona. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba tuendelee kuchukua tahadhari na pia vile vile tuwe makini zaidi na ugonjwa huo, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye ndiye anaweza akatusaidia. Nini kinaendelea kuhusiana na lile swala la Diamond Platnumz na Tanasha Donna? Hiyo ndio habari kubwa. Lakini kwa siku ya jana kulikuwa kuna document ambazo zinatembea zikionyesha moja kwa moja kwamba Tanasha Donna amekwenda mahakamani kwa ajili ya kumshtaki mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na swala zima la mali. Unahisi ni kwa nini na Tanasha Donna ana haki gani ya kwenda kuclaim kuhusiana na mali ambazo anamiliki mtu mzima Diamond Platnumz, hususan Wasafi TV pia vile vile Wasafi FM? Inamaanisha kwamba walikuwa wameoana kwa ndoa kabisa au ni nini tatizo? Hicho ndicho kitu watu wengi ambacho wamekuwa wakijiuliza mitandaoni kwamba kuna sintofahamu hapa au kuna kitu ambacho kimefichika hawajui. Na mimi naweza nikasema kabisa kwamba kama wewe ni mdau mkubwa kabisa wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, pia vile vile mdau wa Diamond Platnumz, Simba, Nasibu Abduli, unapaswa kujua swala kama hilo, na kila kitu kitakwenda wazi na kila kitu kitakuwa kimewekwa hapa hapa Matukio Online TV. Mimi naweza nikasema kwamba swala hilo halipo na haliwezi kuwa hivyo kwa sababu Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawakuwa wameoana. Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo wengi wamekuwa pia wakivizungumzia ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa na Tanasha Donna kwa muda mfupi zaidi kuliko wanawake wengine wote ambao amewahi kuwa nao Diamond Platnumz. Unahisi ni kwa nini Tanasha Donna ameamua kwenda? Na moja kwa moja wengine wakagusia swala hilo kwamba huenda mwanamke pekee ambaye angeweza kwenda kuclaim mahakamani na kupewa moja ya vitu ambavyo anamiliki Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kwa muda mrefu zaidi amekuwa naye katika mahusiano. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho wangeweza kuzungumza. Mimi naweza nikasema takriban miaka 3 au 4 Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Zari alikuwa anapaswa kufanya hivyo. Pia vile vile watu wengi wakaona kabisa kwamba ile dhana ambayo ilikuwa ikisema kwamba Tanasha Donna alikwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa ajili ya swala zima la mali na kuona ili aweze kupata lile swala zima ambalo alikuwa akizungumzia kwamba Tanasha Donna amekwenda kugombea mali kwa Diamond Platnumz, pia vile vile umaarufu. Kwa hivyo watu walifunguka hilo kwamba kwa nini Tanasha Donna ni kwa muda mfupi zaidi ameweza kutoka nchini Kenya na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Pia vile vile ameweza kufanya swala la yeye kubeba ujauzito wa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, tofauti na vile ambavyo mahusiano ya watu wengine yamekuwa. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na swali juu ya hilo swala kwa sababu lilikuwa likiwachanganya zaidi. Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo nimewahi kukutana navyo au comments ambazo zimewahi miminika zaidi katika kurasa wangu huu, watu walikuwa wakijiuliza kwa nini Tanasha Donna ilikuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba mapenzi bwana ni siri nzito zaidi. Hatuwezi jua Diamond Platnumz alikuwa amemwambia nini Tanasha Donna au waliahidiana nini. Huenda hizo mali ambazo amekwenda Tanasha Donna kuclaim mahakamani, au huenda Diamond Platnumz alikuwa amemuahidia. Na hivyo moja ya vitu ambavyo vimekuja na kuzungumzia kwa ukaribu zaidi ni kwamba Diamond Platnumz amechukua lile gari ambalo alikuwa amemnunulia Tanasha Donna pamoja na mama yake. Unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz alikasirishwa na kile kitendo ambacho kinasemekana kwamba Tanasha aliondoka nyumbani pasipo kutoa taarifa yoyote ile kwa mama DANGOTE na kwa wifi zake. Huo ndo ukweli ambao unaendelea. Nini kitaendelea? Basi tuendelee kusubiria na tuwe wapore, tuone kabisa kwamba ile kesi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna itafikia wapi, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee ambacho tunakisubiria. Ni masuala mazima ya mahakama sasa kuamua kwamba ile ni kesi kweli ana Tanasha Donna ana haki ya kupata mali ambazo Diamond Platnumz anamiliki au la. Baki nasi Matukio Online TV. Cha kufanya unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.